Kama utakuwa unakumbuka vizuri, siku ya juzi iliyopita ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Tundu Antipas Lissu akielezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na baada ya kutokea kwa shambulio lake la Septemba mwaka 2017 ambapo alipigwa risasi zaidi ya risasi 38 ambazo zilimpata kwenye mwili wake, zilikuwa risasi zisizopungua risasi 16, ambapo katika operation ambayo ilifanyika Tundu Antipas Lissu aliweza kutolewa risasi 15 na moja bado anayo kwenye mwili wake, lakini yeye alisema kwamba operation mpaka hivi sasa ameweza kufanyiwa operation zaidi ya 25, na baadaye amekuja kuzungumzia kuhusiana na nani ambaye alikuwa ni chanzo cha kuweza kuhusika moja kwa moja kupitia kuwaonyesha watu kwa ajili ya kuweza kumuua. Sasa Tundu Lissu yeye ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, siku ya jana wakati anazungumza kuhusiana na taarifa za Tigo kwamba ameweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kumshambulia na baadaye akaweza kupatikana. Kwa hiyo Tigo ilikuwa ni moja kati ya chanzo ambacho kilikuwa kinatoa information za Tundu Antipas Lissu. Hasa ni siku moja baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu kudai kuwa kampuni ya Tigo Tanzania ilivujisha taarifa zake za siri na kuwapa watu waliojaribu kutekeleza jaribio la mauaji dhidi yake mwaka 2017. Leo wamiliki wa kampuni hiyo amejitokeza na kudai kuwa hawahusiki na madai hayo. Taarifa kwa umma iliyotolewa na kampuni ya Honora Tanzania Public Limited ambayo ni ya wamiliki wa sasa wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo imeeleza kuwa kampuni hiyo haihusiki na haitambui chochote kuhusiana na kesi inayoendelea nchini Uingereza ikihusisha kampuni ya Millicom iliyokuwa inamiliki kampuni ya Tigo Tanzania wakati huo na aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo raia wa Uingereza Michael Clifford. Katika taarifa yake, kampuni ya Honora Tanzania Public Limited imeeleza kuwa kampuni ya Millicom ilikuwa inamiliki kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania hadi kufika mwaka 2022 na kwamba wakati madai yanayotajwa yanatokea mwaka 2017 ni kweli kuwa kampuni hiyo ilikuwa chini yake, lakini kwa sasa wakati huu ambao kesi inaendelea nchini Uingereza, kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania haimilikiwi na kampuni ya Millicom kama ilivyoelezwa, bali inamilikiwa na kampuni ya Honora Tanzania Public Limited. Hivyo wamiliki hao wa sasa hawahusiki na madai hayo. Kampuni ya Honora Tanzania Public Limited inayomiliki kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania imeendelea kufafanua kuwa kesi inayoendelea nchini Uingereza haihusiki kampuni ya Tigo Tanzania bali inahusisha kampuni ya Millicom na aliyekuwa mfanyakazi wake. Aidha, kampuni ya Honora Tanzania Public Limited imeendelea kuwahakikishia wateja wake wote kuwa bado anaendelea kulinda taarifa za wateja wao, ingawa imeelezwa kuwa haiwezi kuingia ndani kueleza kinachoendelea mahakamani kuhusu kesi tajwa. Nikinukuu hapa ambacho kimezungumzwa, anasema tunataka kuwasilisha kuwahakikishia wateja wetu na wadau wetu kwamba kulinda data zao binafsi kwa kuzingatia sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ni kipaumbele chetu kikuu. Kampuni mama sasa ya Tigo Tanzania ambayo ni kampuni ya Honora Tanzania Public Limited haikuwa mmiliki wake wakati huu tukio lilipokuwa linatokea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, na kampuni ya Tigo pia imeweza kujibu madai ambayo Tundu Antipas Lissu alikuwa ameweza kuyazungumza baada ya kuita vyombo vya habari na kisha akaweza kuzungumzia hayo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na kuonyesha kwamba hicho ambacho kimeendelea kimekuwa ni moja kati ya maneno makubwa sana ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni, lakini pia kumekuwa na moja kati ya taswira ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba kampuni ya Tigo imekuwa ikihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye shambulio la Tundu Antipas Lissu ambayo lilitokea Septemba mwaka 2017 na kuonyesha kwamba Kile ambacho alikuwa amefanyiwa Tundu Antipas Lissu, kampuni hiyo inahusika kwa namna moja ama nyingine. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akielezea kuhusiana na hicho ambacho kimetokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuonyesha kwamba kampuni kama hii pia ina kwenda mbali zaidi na kuonyesha kwamba kuna matukio ambayo yatakuwa hayaonekani. Mtu wa kwanza ambaye pia ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea anasema kwamba hili zee analipenda sana kesi na nini isifunguliwe. Mwingine anasema siamini kwenye hili na wala simwamini Tundu Lissu. Mwingine anasema Tigo kumbe wa Mbeya kiasi hiki. Mtu mwingine anasema kwamba kwa hiyo Tigo nyinyi mmeamua kuzivujisha siri za mteja wenu. Lakini mtu mwingine anasema wakakatalie kwenye mahakama za kimataifa shuba miti. Mwingine anasema watakubali tu jumba lishawaangukia. Mwingine anasema hakuna cha maana, wamekaa bado ni Tigo ndio wameuza taarifa. Mwingine anasema nakubali wazuri sana, subirini mahakamani. Mwingine anasema kazi imeanza upya. Mwingine anasema nimeshavunja laini, kwa hiyo taarifa hainihusu mimi, naogopa sana kwa hiki ambacho kinaendelea na makamu wetu, baada ya kuzungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikupatie taarifa hizi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na kile ambacho Tundu Lissu alikuwa amekizungumza, licha kwamba kwa ufupi tu Tundu Lissu ameweza ataifungulia Tigo kesi mahakamani. Sasa nikinukuu kile ambacho alikisema Tundu Lissu, anasema kwa kifupi, Millicom kampuni mama ya Tigo hawajakanusha hiyo taarifa kudai kuwa kampuni ya Tigo imetoa taarifa za siri za Tundu Lissu. Kwa hiyo Millicom hawapingi mahakama kwamba walimsaidia Magufuli, rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli, kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Mawakili wamefuatilia na jana Jumanne Septemba 24, 2024 kwa mara ya kwanza The Guardian ya Uingereza imechapisha hii taarifa. Sasa hii habari kubwa sana kwa kuwa tumepata mwanya wa kujua waliohusika na waliowezesha mimi kuweza kushambuliwa. Hiyo ndiyo ambayo taarifa alikuwa ameizungumzia Tundu Lissu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuona kwamba kuna haja pia kubwa ya kuweza kuhakikisha haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea basi yanafikia mwisho na tamati kabisa. Mimi nikwambia naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na nikusihi tu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao tunakutegemea sisi kama Baharia TV. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.